Pamoja na ugonjwa wa corona upo, tahadhari zote tunachukua, lakini na kazi tunaendelea nayo. Kwa hivyo hiki ni kiwanda chetu cha vocha ambao ndio tunachotegemea Tanzania kutoa vocha za simu za aina zote, tunauza Tanzania na nje ya nchi. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi na tunachukua tahadhari zote za ugonjwa wa corona.
Maajira
Na mpaka sasa hivi hapa kuna ajira ya watu 48 ndani, lakini kuna ajira nyingine za watu kama 20 nje.
Yeah,
Airtel, Tigo, vocha zote zinazotumika Tanzania pamoja na Kenya. Masoko yetu yako Tanzania, Kenya, Zambia, Kongo, Malawi, na zote tunatengenezea hapa.
na kwa hiyo ziwe za TRA, ziwe leseni,
Ndio tunawatengenezea. Ziwe za TRA, ziwe za benki,
Za benki,
driving license,
kadi za benki zenye
driving license, chip za kutolea hela benki,
kadi za benki zote.
zote,
zile kadi za kufungua milango.
za kufungua milango,
Kwa hiyo hii ndio
mitambo yake na zile kule mashine zake nyingine. Tatizo kilichotuchelewesha ni kwa sababu hizi mashine tumeleta kutoka Ujerumani na kule sasa hivi wamezuiwa na corona, lakini ilikuwa mwezi wa April tufanye kazi sisi.
Na demand iko tayari.
Demand iko, demand ipo, soko lipo, kwa sababu Tanzania, Afrika hakuna, ni South Africa tupo na kiwanda kama hichi. Kwa hivyo demand liko Afrika.
Sasa ili upate
Ambazo hizi mashine zimekuja, tunataka kuzalisha kadi za aina zote, kadi za benki, kadi za kutolea pesa benki, driving license, ID, vyeti vya uraia, vitu vyote tutakuwa tunatengenezea hapa hapa kwetu Tanzania, Tanga. Hii mitambo imekwisha kuja muda, lakini kutokana na matatizo ya corona, mainjinia wako Ujerumani, kwa sababu mashine tumenunua Ujerumani, wameshindwa kufika hapa. Lakini ilikuwa mwezi wa 4 mwishoni tu tushaanza kazi. Lakini Mungu akijalia mambo yakikaa sawa, chini ya miezi miwili kiwanda chetu kitaanza kazi kama kawaida. Hatutakwenda tena kununua kadi nje ya nchi. Vitu vyote tutavipata hapa hapa katika nchi yetu.
Ndio.
Unaweza ukakosti sio chini ya 5 up to 6 million dollar. Nchi ambazo mpaka sasa hivi tunafanya nao biashara, Kongo tunafanya nao biashara, Zambia tunafanya nao biashara, Kenya tunafanya nao biashara, Uganda tunafanya biashara, Malawi tunafanya nao biashara. Hizi nchi zote kuanzia kadi za simu zao wanachukua kwetu, Airtel Zambia wanachukua kwetu, Airtel Uganda wanachukua kwetu, Safaricom wanachukua kwetu, mbali kampuni tulizonazo katika nchi yetu. Kwa hivyo tunaona ufahari kwamba vifaa ambavyo zamani tulikuwa tukivinunua nje ya nchi yetu, leo tunavipata ndani ya nchi yetu.
Kiwanda hiki ni miongoni mwa viwanda zaidi ya viwanda
Jumla ya viwanda 8.
8 vilivyoko ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Vile vinne vitano vile bado havijafunguliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa ni moja ya kiwanda ambacho kinatengeneza vocha za simu, ambacho bahati nzuri wafanyakazi asilimia zaidi ya 90 ni wanawake, na ndio wanafanya kazi nzuri kuzalisha vocha hizi, wanapaki kama mnavyoona. Kubwa zaidi wameendelea kujilinda na afya zao kwa kuvaa mask, lakini pia kwa kuhakikisha wananawa mikono kabla hawajaingia hapa na kuendelea na uzalishaji. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuendelea kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais ya Watanzania kuendelea kufanya kazi pamoja na kuendelea kujikinga na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo mimi katika ziara yangu ya leo ndani ya Tanga Jiji ni kuona shughuli za kimaendeleo zikiwa zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niwasihi na kuwataka wafanyakazi mliopata bahati ya kupata nafasi hii, tuendelee kuwa waadilifu, tuendelee kuwa waaminifu, tuchape kazi, tufike kwa wakati, lakini na uhakika pia na mwajiri Mzee Liemba na management kwa ujumla ataendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi ili baadaye muweze na nyinyi kujitegemea na kuendelea uzalishaji katika mkoa wetu. Kwa hiyo nawapongeza jiji kwa kuandaa ratiba vizuri na muendelee kuwapa ushirikiano wa wawekezaji kama hawa ili waendelee kuwekeza zaidi katika mkoa wetu wa Tanga. Na ni kiwanda ambacho kitazalisha kadi za mbalimbali ikiwa ni pamoja na ID card. Kadi zote tunazoziona hizi, iwe ni kadi ya mpiga kura, iwe ni kadi ya uraia, iwe ni kadi ya benki, iwe ni kadi ya leseni ya udereva, iwe ni kadi za kuchukulia pesa, zozote mnazoziona zile smart card, zote Zinaagizwa kutoka nje ya nchi. Na kwa Afrika kiwanda kama hiki kiko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo usipoagiza South Africa lazima utoke nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa Afrika tunakuja kuwa ni kiwanda cha pili kuzalisha kadi ambazo nimezieleza hapa. Na mahitaji yetu bado ni makubwa sana kwa sababu uandikishaji wa daftari la kupiga kura litaendelea kuwepo. Kadi za simu, kadi za kwa maana kadi za benki, kila baada ya muda fulani kadi waga zinaharibika, zinaisha muda wake, lazima ukatengeneze. Kadi za bima kama bima ya NHIF zitaendelea kupatikana. Kwa hiyo hatutarajii tena baada ya kiwanda chetu hiki ambacho kinajengwa hapa kitakachogharimu zaidi ya dola milioni 6 ambayo ni sawa na pesa za Tanzania bilioni 13, hatutarajii tena kuendelea kuagiza kadi kutoka nje ya nchi. Lakini uwepo wa kiwanda hiki utaweza kusaidia upatikanaji wa kadi kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi zilizoko kusini mwa Afrika, kwa sababu tutakuwa na uwezo sasa wa kuzalisha na kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo nishukuru sana kupongeza Mzee Riemba pamoja na uongozi mzima wa viwanda ambavyo mnaendelea kujenga katika mkoa wetu. Mmeendelea kuitikia wito wa rais wetu wa kuhakikisha nchi yetu tunaipeleka kwenye uchumi wa viwanda. Nataka tu niwahakikishieni kwamba sisi kama serikali hatutakuwa kikwazo kuhakikisha kwamba uzalishaji unaanza mara moja. Na niombe sana mkurugenzi wa halmashauri, kama mna changamoto za barabara, onaneni na mkurugenzi, mzungumze na TARURA. Kama mna changamoto za umeme, TANESCO wapo. Kama mna changamoto ya maji, Tanga UWASA wapo. Ombi langu la pili ni kwa ajili wa Tanzania. Najua tunao wafanyakazi wazuri, najua wako wa Tanzania wamesoma vizuri, muendelee kuhakikisha mnatoa ajira kwa Tanzania ambao watakuja kufanya kazi kwenye viwanda hivi. Na la mwisho ni serikali kuendelea kuweka mikakati. Uzalishaji utakapoanza, serikali ielekeze nguvu zake kama ambavyo tumeendelea kuzuia uagizaji wa vitu ambavyo sio vya lazima vinavyoweza kupatikana ndani ya nchi yetu, basi na kadi hizi nilizozitaja hakuna sababu ya kuendelea kuziagiza kwa sababu zitakuwa zinapatikana ndani ya nchi yetu na ndani ya mkoa wetu wa Tanga.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.